Popote pale ambako unaungana nami sasa, karibu popote pale ambako wewe umeamua kuwepo kwa muda huu. Unaweza ukanijuza uko eneo gani na unanipatapataje pia hapo ulipo kwa msikiko wa aina gani na upo maeneo gani? Je, ni katika mkoa gani? Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza ama ni Arusha ama ni maeneo gani? Unaweza ukanieleza pia hata kama ni Shinyanga, Sumbawanga, maeneo gani ambayo unapatikana kwa sasa hivi katika kona ya Tanzania. Lakini pia unaweza ukanieleza kwa ulimwenguni upo katika taifa gani? Ni East Africa, West Africa ama ni katika mataifa gani ambayo unapatikana, mataifa gani unapatikana kwa sasa hivi? Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, ziko taarifa mbalimbali za kimichezo. Tuanze na taarifa kuhusiana na swala la usajili hapa nyumbani nchini Tanzania mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha hilo tarehe ya 16, zikiwa ni siku takriban zimekwenda siku zipatazo 6 mpaka hivi sasa, ama inakaribia kumalizika wiki moja tangu kufunguliwa kwa dirisha hilo ambalo lilifunguliwa tarehe ya 16 mwezi huu Disemba, ambako litafungwa pia tarehe hiyo hiyo mwezi Januari, ambako litakuwa rasmi linafungwa na timu mbalimbali zitakuwa zimeshakwisha kufanya yale yaliyokuwa matarajio yao. Lakini kubwa zaidi, wako baadhi ya wachezaji wanatolewa kwa mkopo, wako baadhi wanaachwa moja kwa moja, wako wanaosajiliwa kwenye timu hizi kubwa hapa nchini Tanzania. Lakini kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kocha Sven Vandenbroeck ametoa ripoti ambayo kwa kiasi kikubwa inafanyiwa kazi pamoja na bodi ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya CEO ama mtendaji mkuu, namzungumzia Barbara Gonzalez ambaye yeye ndo mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba ama CEO, na ripoti hiyo ameikabidhi mwalimu Sven Vandenbroeck akionyesha aina na wachezaji wanahitaji kutoka katika nafasi tofauti tofauti ambako yeye ameainisha. Sasa ambatana nami moja kwa moja ufahamu ni wachezaji gani. Sasa mara baada ya Simba kuweza kuidhinisha na kumsajili Tadeo Lwanga katika kiungo ya ukabaji, wekundu hawa wa Msimbazi Simba kupitia kocha Sven Vandenbroeck imeonyesha nia ya kuhitaji wachezaji wengine katika nafasi nyingine tofauti zipatazo mbili ambazo ameonyesha nia ya kumhitaji mshambuliaji mmoja ambaye atakuwa na uchu wa mabao. Lakini kigezo cha ripoti yake ameandika kwamba anahitaji mshambuliaji mwenye umri mdogo lakini mwenye kiu ya kuweza kufunga, kwa maana mchezaji atakayekuwa hatari katika eneo la ufungaji. Licha ya kuwa na rundo la wafungaji, lakini bado kumekuwa na uhitaji wa kupata mshambuliaji mwingine ambaye anaweza kuwa na uchu wa kufunga, lakini pia kuweza kuwa na spidi kubwa zaidi tofauti na waliokuwepo ambao umri wao wote unaonekana kwa constant ambao unalingana, kwa maana ya ratio yao ni ile ile miaka 30 na 30 na kuanzia John Raphael Bocco, Meddie Kagere, lakini pia ukimwangalia mchezaji kama Chris Mutshimba Mugalu, hao ndo striker kwa upande wa Simba. Lakini pia yuko Charles Ilanfya ambaye taarifa za awali zinanijuza kwamba anatolewa kwa mkopo kuelekea kwenye klabu ya Ihefu pasina shaka, ndivyo taarifa nilivyoipokea. Sasa kocha Sven Vandenbroeck amekabidhi agizo na ripoti hiyo na kuagiza wachezaji wawili waweze kusajiliwa, lakini kati ya wachezaji hao pia wamekuwa wakitajwa wachezaji kadhaa. Nataka nipite kwenye ripoti zangu ambazo zimeandaliwa moja kwa moja pia na kuweza kuangalia lipi ni lipi, yapi ni yapi, na kwa kiasi kikubwa kuweza kufahamu ni kona gani itakayokuwa na manufaa zaidi kwenye hili, lakini pia kuweza kufahamu kwa uhalisia zaidi yale ambayo wanayazungumza na kuweza kuchukua nafasi katika yale ambayo yanaweza kuwa katika mzunguko mzima. Lakini mara baada pia ya baadhi ya mambo kwenda sambamba, viko baadhi ya vitu pia ambavyo vinaweza kuwa na mashaka kidogo, maana kwenye kuzungumzwa kutokana na nafasi tofauti tofauti. Baadhi ya wachezaji ambao watatolewa kwa mkopo kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba zimesababisha pia kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaondolewa kwa maana ya kupelekwa kwa mkopo ili kutoa nafasi. Unafahamu kwa kanuni za hapa nyumbani nchini Tanzania, hata kama ni wachezaji wazao unatakiwa kusajili ama hauruhusiwi kusajili unapokuwa na wachezaji wapatao 30, na hivyo utatakiwa kuweza kuwapunguza kama ni kuwatoa kwa mkopo ama wengine kuwaacha kabisa. Lakini ambacho anakifanya Simba ni kuwatoa kwa mkopo baadhi ya wachezaji, licha ya kwamba CEO, namzungumzia Barbara, amesema kwamba wanatoa kwa mkopo, lakini bado kuna mambo hayajaafiki, na hivyo wanaendelea kujadili baadhi ya mambo na kuweza kuona namna gani ya kuweza kulifanya hili ili kuwatoa kwa mkopo baadhi ya wachezaji ili kupata nafasi ya kuweza kuingiza wachezaji wengine. Hili ni swala ambalo limechukua maamuzi mara baada ya ripoti ya kocha Sven Vandenbroeck aliyepeleka mapendekezo yake yakionyesha dhahiri Kwamba anahitaji kuweza kuongeza ama kuweza kuweka nguvu zaidi kwenye kikosi chake hicho ambacho kinashiriki michuano ya kimataifa ama klabu bingwa barani Afrika, na hapa nyumbani nchini Tanzania anashiriki ligi kuu VPL Vodacom Premier League, ambako pia anapambania kuweza kuhakikisha kwamba anautetea na kuchukua tena ubingwa wake ambao ameuchukua kwa mara ama Simba ameuchukua kwa mara tatu mfululizo kwenye ligi kuu hapa nyumbani, licha ya kwamba msimu huu unaonekana kuwa mzito kidogo, na hivyo kocha ameona ni vyema kuweza kuongeza nguvu kwenye maeneo anayoona yanafaa kuweza kuongezewa nguvu zaidi, kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na eneo la ushambuliaji, lakini pia eneo la ulinzi kwa maana ya mabeki, na hivyo anataka kupata beki mwingine wa eneo la kati ambaye atakuja kutibu kile ambacho yeye anafikiri kwamba kinaweza kuwa kwa wakati huu. Wakati huo huo, ikijua tayari ameshasajiliwa kiungo mkabaji, wanamuita kiungo mkata fuse wenyewe Tadeo Lwanga kutoka nchini Uganda, ambaye kwa kiasi kikubwa anaweza akacheza kwenye mchezo wa kesho dhidi yao na FC Platinum kama watakuwa wameshakamilisha vibali vyao ama vibali vyake kutoka pale CAF, ambako CEO anasema walikuwa kwenye mchakato ama kwenye mchakato wa mwisho mwisho kabisa, ambao huo ndo utakao waidhinishia na kuweza kudhihirisha kile ambacho kinaweza kufanyika katika vibali ambavyo vinaweza kuwa kwenye wakati mzuri zaidi. Na ikumbukwe moja kati ya mikakati ambayo kocha wekundu wa Msimbazi Simba anaifanyia kazi ni pamoja na kuona namna gani pia kuweza kuimarisha na kuweza kuwa na kikosi imara zaidi huko tunakoelekea, kwa maana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama atafanikiwa kuweza kusonga mbele zaidi, maana yake atahitaji kuweza kupata nguvu zaidi kwa maana ya kile ambacho yeye anakiona. CEO Barbara anasema kuna baadhi ya wachezaji tutawapeleka kwa mkopo, ila kwa sasa siwezi kuyaweka wazi majina yao kwa kuwa bado hatujakamilisha mazungumzo na vilabu ambavyo tunawapeleka kwa mkopo, na tutakapokamilisha tutaweka bayana na kuweza kujua kile kitakachofuata na kuweza kufahamu mchakato mzima namna utakavyokwenda na kila kitu kwa namna ambavyo hali nzima itakavyokuwa. Ikumbukwe mechi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya FC Platinum na Simba itachezwa saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na hapa nchini Tanzania. FC Platinum dhidi ya Simba muda saa 10 za jioni uwanja wa Taifa, pia Taifa wa Zimbabwe National Sports Stadium, ambayo itakuwa live pia kupitia Azam TV, tofauti na ile iliyokuwa kule Nigeria. Na hivyo kwa kiasi kikubwa ni ripoti mbalimbali ambazo utaendelea kuzipata popote pale ambako upo kwa siku hiyo ya Jumatano saa 10 za jioni kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako tutapokea pambano hilo moja kwa moja, na tutapishana saa moja na Zimbabwe, na hivyo itakuwa ni saa 9 kwao. Nadhani wako nyuma, itakuwa ni saa 9 kwao, wakati huku kwetu ikiwa ni saa 10 kwa hapa saa za Afrika Mashariki na hapa nchini kwetu Tanzania. Na kwa kiasi kikubwa utalifuatilia moja kwa moja pambano hilo na kuweza kufahamu na kuona kile kitakachoendelea. Kila laheri kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kila laheri pia kwa uwakilishi wao huko katika mchezo huo ambao unapigwa kunako uwanja wa Taifa wa Zimbabwe, National Sports Stadium saa 10 za jioni. Karibu popote pale ambako unaendelea kuungana nasi. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe nikuambia shukrani sana, lakini kama bado nikukaribisha uweze kufanya hivyo, kwani unao wakati mzuri sana. Pia unaweza ukanijuza uko wapi wakati ukiweza kufuatilia taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novati.